Ombeni niombee. Mungu awabariki, asante. Kila labda tutatoa ushauri kidogo kabla tunaomba.
Kila nakifanya hakifanikiwi. Lazima awe kuna sehemu pengine hajatii na yeye kama mwanadamu. Kwa sababu Mungu anasema tutoe zaka. Zaka kamili. Kwa hiyo uwezekano wakati mwingine ukishapata hela 10,000, 1,000 ni ya Bwana. Ukipata 100,000, 10,000 ndio hiyo. Kwa hiyo ukianza kubania, na Mungu anasema nitamheshimu yule ananiheshimu na mimi. Wamheshimu Mungu na mapato yako. Na kuna sehemu lazima uwe haujafanya vizuri. Masema kama kila kitu nakifanya hakifanikiwi, na umeleta maombi kwenye kipindi, lakini lazima tukuambie kuna sehemu haujafanya vizuri. Mungu anahitaji umtii, Mungu anahitaji ufanye vizuri, na ukipata mapato yako yatumie. 90 ni ya kwako, 10 ni ya Mungu. Kwa hiyo tukimheshimu Mungu na yeye na mali zetu, hakika naye atatuheshimu na kutupa mahitaji yetu. Lakini tutakuombea kwa haya machache tumekuambia, tekeleza basi, alafu utaona sema ni jaribuni. Namjaribu Mungu, lakini ndani ya kumjaribu yeye atatenda. Kwa hiyo tunakuweka kwenye maombi ili Mungu afungue katika pale pamefungwa kwenye maisha yako, maana kila kitu unakifanya. Sasa kila kitu ni mambo mengi, ni kazi, nini kitu gani unakifanya unaona hufanikiwi. Lakini tunaomba Mungu aguse katika maeneo yote ya maisha yako ili uweze kuwa na amani na furaha na kumtafuta Mungu, maana damu anapatikana, ndio anasema kwenye neno lake. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ombi hili nimekuja kwetu. Hatujui anakuwa wapi, lakini popote yupo, pengine ameangalia hii kipindi, ninaomba yeye mwenyewe apate kutekeleza yale maagizo yako kwenye neno la Mungu, ndio hapo mafanikio yake yatapatikana. Roho Mtakatifu, asante, naomba umguse, msaidie katika mawazo yake ili akuelekee wewe, asiwe ni mtu anatangatanga kwenda hapo na pale, lakini amjue Mungu, awe ni mtu anaenda kanisani, alisikie neno la Mungu na lipate kuingia ndani ya moyo wake ili atekeleze maagizo ya Mungu. Sisi tunamwazia mema na Mungu anamwazia mema, na ndio ilivyo. Naomba endelee kumtafuta Mungu kwa sababu yeye yupo kwa ajili ya kutusaidia. Hata neno la Mungu linasema hakuna kisichowezekana kwake yeye kama Mungu, kwa yule anaoamini. Kwa hiyo kama wewe unaamini kwa Mungu yupo, Yesu yupo, amekufia na yupo kweli, ndio ilivyo. Bwana Yesu, asante. Naomba umfikie na umsaidie.
Yes.
Kama bado ni mtoto wa shule au ni mtu yuko katika nyumbani anatafuta kazi, maana kila jambo analifanya alifanikiwi, lakini tunaomba ufungue katika sehemu zote Bwana Yesu. Fungua sehemu zote zinakuwa zimefungwa, na tunakemea katika huyo alaye katika maisha yake katika jina la Yesu. Bwana asante.
Yes.
Mfungue hati maeneo yote.
Yes.
Ashangae apate kukutafuta wewe, maana napatikana.
Yes, Lord Jesus.
Maana neno linasema niite. Sasa unamuita kwa njia gani?
Yes, Lord Jesus. Yes, Father.
Muite kwa maombi yako, muite kwa kufunga, muite kwa kulia, muite kwa kutafakari neno lake, na yeye atakujibu na atakupa mahitaji yako.
In the name of Jesus. Yes. The name of Jesus. Yes.
Mungu akufungue kila sehemu inakuwa imefungwa.
Tunavunja kila laana juu yake katika jina la Yesu. Yes.
Laana yoyote inakufuata katika jina la Yesu. Tunasema unaondoke. Laana yoyote tunaing'oa na kuiharibu.
Yes, the name of Jesus. Yes.
Yeremia 1 mstari wa 10.
Yeah. Yes.
Tunang'oa katika mpaka kwenye mizizi yake hiyo laana katika jina la Yesu.
Yes. Tunaomba mafanikio. Fungua mlango ya biashara katika jina la Yesu.
Ufunguliwe na uwe huru, uwe huru ndani ya Bwana Yesu. Bwana asante.
Fungua mlango ya biashara katika jina la Yesu.
Mungu, tunajua kwa wewe unamfikia, na sasa Bwana unafungua vifungo vyote vinakuwa vimefungwa kwenye maisha yake. Ashangae kwa sababu amekubali kwa Mungu ni Bwana, anauweza.
Yes, Lord Jesus. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Asante Yesu kwa kumfikia, maana mkono wako sio mfupi, waweza kumfikia popote yupo.
Yes, in the name of Jesus.
Baba, unamuona, unamjua, unajua maombi yake, unajua kilio chake, na sisi tunakileta kwako kwenye hiki kipindi cha Niite Nami Nitakuitikia.
Yes. Yes. Yes, Lord Jesus. Yes. Yes. Yes.
Tunajua utaitikia kwake na utajibu.
Yes. Yes.
Sisi tunasubiri ushuhuda, kwa sababu kuna kitu Mungu anakifanya.
Yes. Yes.
Hata saa hii kuna milango Mungu ameifungua, ni kiasi wewe sasa kujua kwa Bwana Yesu.
Yes, Lord Jesus. Fungua sasa. Muujiza katika tunatamka muujiza.
Oh yes, oh muujiza ulikuwa unautarajia. Bwana Yesu asante, kwa sababu utamteremsha kwake na atashangaa kuona mambo sasa yanaenda vizuri.
Fungua mlango ya ajabu katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Ni kwa sababu tumeomba na wewe unaamini kupitia kwa imani yako Mungu anatenda.
Niite nami nitakuitikia. Alikuita Baba na sisi tunakuita Baba kwa ajili yake yeye. In the name of Jesus. Zaraba shantaraba, makaraba shantaraba, karaba, makaraba sikintaraba.
Asante Yesu, na lihimidiwe jina lako. Amen Lord. Yes sir.
Umeita basi, haleluya.
Yes Father.
Mlango ya ajabu imefunguka katika jina la Yesu Kristo.
Rana Sandaboka. Yes Lord. Woo.
Tunaamini na utatoa ushuhuda kabisa kwamba kweli mwaka huu, haleluya, mwezi huu Januari kabla inaisha, Utaona kabisa mlango umeshafunguka na utatoa ushuhuda kama Bwana ametenda.
Ndio. Ndio. Amini.
Haleluya. Mradi kwa mita Mungu amesema niite nami nitakuitikia na nitaonyesha mambo makuu. Manake nini? Mungu anamaanisha kabisa. Haleluya. Yes, jipe moyo, usikate tamaa, na sisi tuko pamoja na wewe.